Kwenye video hii nataka niongelee kuhusiana na student visa au visa ya wanafunzi. Kwenye video iliyopita niliongelea kuhusu visitor visa. Sasa kwenye student visa unaombaje hii visa? Hatua ya kwanza, unatakiwa uombe chuo ambacho kipo chini ya program inaitwa Student Exchange Visitor Visa. Hicho chuo kama kikikukubali au kikakusajili katika programu yao au kikakubali kuingia katika hicho chuo, basi chenyewe direct kitakusajili katika programu inaitwa Student and Exchange Visitor Information System. Ukishasajiliwa kwenye hiyo kwa kifupi inaitwa SEVIS, basi utalipia fees, then chuo itakupa fomu inaitwa form I-20. Ukishapewa hiyo form I-20 utaenda kwenye website ya ubalozi wa Marekani ili kuomba student visa, yani F and M visa. Ukishaomba hiyo visa utapangiwa interview. Unapoenda kwenye interview kuna vitu unatakiwa uvioneshe ikiwepo hiyo form I-20. Hiyo fomu unatakiwa uende kuonyesha kipindi cha interview. Sasa ni namna gani ya kuomba katika ubalozi wa Marekani? Jinsi ya kuomba, lazima kwanza ujaze online form au online application form ambayo inaitwa DS-160. Ukishajaza ile form utaweka na passport size yako, yani picha yako. Alafu ukishaijaza ile form, kitu cha pili kinachofuata utaomba interview kwenye ubalozi wa Marekani. Hiyo interview utaenda kufanya kwenye ubalozi wa Marekani baada ya kukubaliwa kufanya interview. Lakini kama wewe ni student mpya, yani new student, basi kama umefanya interview na umepita, basi ile visa yako itatolewa ndani ya siku 120. Lakini kama ni mwanafunzi ambaye unaendelea, labda ulikuwa uko Marekani umesoma, student visa yako inakaribia kuisha, sasa unataka urenew, basi utapewa wakati wowote endapo utataka kurenew hiyo visa. Lakini kipindi cha kufanya interview unatakiwa uandae application fee kama kawaida, lazima uandae visa application fee. Je, dokumenti gani unazotakiwa uziandae kwenye ombi lako la student visa? Document ni kama zifuatazo. Cha kwanza, lazima uwe na passport. Passport ambayo haija expire na wala haitarajiwi ku expire ndani ya miezi 6. Lakini kitu cha pili, lazima uwe na confirmation page ya DS-160 ambayo uliombea online, uliojaza online ile. Lakini kitu kingine lazima uwe na picha, ile picha ulio upload kwenye ile form DS-160, lazima uwe na picha za passport size. Lakini kitu kingine lazima uwe na ile form I-20. Lazima hiyo form uwe nayo. Lakini kuna additional documents ambazo utahitajika kuwa nazo kama wakizihitaji. Hiyo document ya kwanza ni academic documents. Hizi academic documents ni transcript na standardized test score ambayo chuo cha Marekani kimeikubali. Lakini pia utaonesha nia ya kurudi baada ya kumaliza masomo yako. Lakini lazima uoneshe utalipaje gharama za chuo, kuishi na kusafiri kwenda Marekani. Yaani hizo gharama atazilipa nani? Kama ni wewe mwenyewe au kama una mzazi au kama kuna mtu anakusponsor, basi utatakiwa uoneshe hizo. Msisahau kusubscribe ili niendelee kutoa information kama hizi. Asanteni sana.